Na mtazamaji, tuingie viwanjani ambapo dereva kutoka Italia Euginio Amos bado anashikilia uongozi wa mashindano ya boi za magari ya East Africa Safari Classic. Mashindano haya yataondoka kaunti ya Kajiado kuelekea kaunti ya Taita Taveta. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Eneo la Amboseli liliandaa siku ya saba ya mashindano ya magari ya East Africa Safari Classic. Mkenya Baldev Chager ambaye pia ni bingwa mtetezi yupo dakika 10 nyuma ya kiongozi wa mashindano hayo na anasema kwamba lengo lake ni kuhifadhi taji la mashindano hayo.
It was actually a really nice day. I thoroughly enjoyed the stages. Stage one was super. Apart from the river crossing, just about made it to the end, and the front wheels got out, the rear wheels got stuck in the river. Lost maybe a minute plus there. Lucky the mud cars were there to pull us out.
Dereva kutoka Italia Euginio Amos bado anashikilia uongozi wa mashindano licha ya kuwa na itilafu ya kiufundi kwenye mkondo wa pili. Dereva huyu anasema kwamba atajaribu kuendeleza msururu wa matokeo mazuri hadi siku ya mwisho.
Oh, very, very long and painful. So stage one went smooth and clean. There was that river to cross, but we managed to do it the best way possible for us. A little bit of speed in the outside, but we didn't get stuck.
Dereva Emilio Breithmeyer anazidi kuwashangaza wengi kwa kuandikisha matokeo mazuri. Dereva huyu anashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali huku Bonami Grimes akiwa watano.
It was scary because I think I will never go out of this. The engine don't want to go back. The river was not the issue. It was really the engine. It takes so much water on it. It was really hard to restart.
Mashindano hayo yataelekea kaunti ya Taita Taveta siku ya Jumapili. Huku zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya mashindano haya ya East Africa Safari Classic kukamilika, macho yote yatakuwa kwa madereva watatu ambao wanaongoza mashindano hayo, huku swali kuu likiwa je, watastahimili upinzani na kuibuka washindi? Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Kajiado.
Na fainali kuu ya mashindano ya soka ya Mani North Rift yalishika